Jumanne yenyewe ni kesho.
Ni kesho, yaani kesho ndo kesho.
Tarehe 16.
Kesho ndo kesho.
Ndio tarehe 16, shughuli ndo kesho.
Ehe.
Ah, ndo mlisema sasa kwenye hiyo tarehe 16 vikosi vyote sasa vinaonyesha kila kitu.
Yaani ndio viko wazi.
Kila kitu
Yaani mbinu zao zote walichoficha ficha kwenye mazoezi, walichoficha kwenye matamasha yao, kesho wataweka wazi.
Hadharani.
Ah, kwani kile cha Yanga mlikiona?
Cha kwenye tamasha tulikiona ndio.
Ehe.
Japo wao walisema ile ilikuwa kama mazoezi hivi kawaida kawaida, kwa mujibu wa kauli ya rais wao engineer.
Ndio kwamba anaenda kufanya mazoezi.
Sawa. Sawa, lakini kikosi si mlikiona? Yaliyomo yamo.
Tulikiona ndio yaliyomo. Mimi nabaki pale pale kwamba yamo au hayamo, kesho ndio.
Eh, kweli.
Jongo majibu yake ni kesho.
Ni kesho.
Kwa hiyo tusubiri kesho.
Kesho na muda haudanganyi.
Alright.
Muda udanganyi.
Ah, basi sawa, lakini hata kutoa tathmini ndogo tu ya mwezi.
Na nikirejea kwenye wachambuzi, mi natembea na wachambuzi. Wachambuzi mimi kiwasikiliza wengi wanasema Yanga bado yuko bora. Yaani Yanga ya msimu uliopita ni kama iko vile vile.
Ndio.
Wengi wanaipa nafasi kubwa pia Yanga kufanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Okay.
Ndio.
Lakini ukumbuke unavyosema hivyo, uwe na akiba ya maneno. Simba nao wako bora, wamefanya usajili mkubwa, lakini shughuli yenyewe ni kesho.
Ndio. Ndio.
Picha sasa hapa inaonyesha mashabiki wa timu ya Simba.
Ndio.
Wao wameshika ni bango. Bango limeshikwa na mashabiki hapa, lina ujumbe ambao unasomeka kichwa kipo tayari.
Kwa ajili ya kubondwa.
Kwa ajili ya kupigwa za kichwa.
Wao wameandika tu kichwa kipo tayari.
Kichwa kiko tayari.
Ni nani ambaye amesema hivyo sasa?
Mashabiki wa Simba wameshikilia lile bango, lina ujumbe umeandikwa kichwa kipo tayari.
Alright.
Unajua
Yanga mpo tayari kupiga kichwa?
Watu wako
wao wako
Wao
na nyundo zao
tayari.
Simba kichwa kipo tayari.
bwana.
Sasa usimjaribu mtu bwana kwamba kichwa kiko tayari ukabondwa kweli.
Yanga wako na nyundo.
Yaani itakuwa sio vizuri sana. Unajua mechi ya kesho Simba na Yanga waingie kwa tahadhari kubwa. Kila mtu aingie kwa tahadhari kubwa.
Okay.
Sababu kila mtu akiingia amekamia hiyo mechi ya kesho, kuna mtu anaweza asirudi nyumbani kwake akasahau mlango wa kuingilia. Kwa hiyo wawe makini sana wanapokwenda hiyo mechi ya kesho. Lakini tuwatahadharishe, mechi ya kesho lazima itoe mshindi.
Yaani lazima, haiwezi kuwa shilingi imesimama katikati.
Kwa hiyo mshindi lazima apatikane. Yaani piga ua garagaza, jua mvua, mshindi lazima apatikane.
Mshindi lazima apatikane. Iwe ni kwa dakika 90 ama ni matuta penati, lazima mshindi apatikane.
120 au ni matuta.
Na mpaka saizi hakuna zile za kuonekana kuna mtu atakimbia eh?
Hapana, hazipo.
Hakuna hizo taarifa eh?
Akimbia na mbio anazo.
Okay.
Anakimbia kwa sababu gani?
Sawa.